Dawa unayoiona mbele yako, hii dawa inaitwa MZUGWA au wengine tunazoea kusema mvuga. Ni dawa maarufu sana kwa kutibia matatizo ya chango kwa wanawake. Kama mwanamke unasumbuliwa na ishu ya chango, maumivu wakati wa hedhi, unashindwa kupata mimba, basi dawa hiyo hapo ni the best. Sasa tulio wengi hatujui jinsi ya kuiotesha hii dawa, jinsi ya kuipanda hapo nyumbani. Hicho ndio nakusudia leo nikufundishe vile unaweza ukaipanda hii dawa hata kama hauna nafasi kubwa. Maanake mwingine akishaambiwa habari za kupanda huwa anafikiria shamba, eneo kubwa na nini. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kuipanda hii dawa hapo nyumbani kirahisi kabisa kwenye eneo dogo na itakuwa poa. Sasa fuatana na mimi mpaka mwisho wa video hii uweze kujifunza jinsi ya kuipanda hii dawa. Twende darasani. Jambo la kwanza, chukua ndoo kama hii hapa. Sasa sio lazima iwe kubwa kama hii. Mimi natumia hii kubwa kwa sababu ndio ninayo. Unaweza ukatumia hata ndogo, hata kopo, chochote kile ambacho unacho. Lakini ukishakuwa na hiki chombo, hakikisha unakitoboa kama mimi ambavyo nimetoboa hapa. Lengo la hili tundu ni kuruhusu maji ambayo yatakuwa yamezidi wakati wa kumwagilia yawe yanatoka. Ndio lengo la hili tobo hapa. Baadaye weka ndoo yako sehemu ambayo unataka sasa itakaa, alafu jaza udongo. Tayari udongo wetu umekaa fresh. Sasa chukua maji umwagilie hapa. Nimeweka maji mengi kwa sababu udongo wetu ni mkavu kabisa. Tunataka hayo maji yaende mpaka chini, ndio kusudia. Kwa hiyo yaache mpaka hayo maji yatakaposhuka yote chini. Sasa tumeacha maji yanaendelea kukauka pale. Tunakuja kuchukua mbegu ya huu MZUGWA. Sawa sawa. Huu MZUGWA mbegu yake tunakata tu tawi la huu MZUGWA. Kwa hiyo kama hapa nitakata hili tawi hapa, nitalikata hivi. Sasa nitakata mawili ili pakae vizuri. Kwa hiyo haya hapa. Hapa maji yetu tayari yameshakauka kama hivyo unavyoona, maanake yameshashuka chini. Sasa tumeshachukua yale matawi yetu mawili, hili na hili, haya mawili ambayo niliyachukua pale. Sasa tunayapanda. Kuyapanda unafanyaje? Kama yeye alivyo, ondoa haya majani marefu, haya majani makubwa haya, yaondoe. Haya yaondoe. Halafu chimba shimo hapa, chimba shimo, chomeka hiki. Kwa kama hapa nachimba shimo la kwanza, chimba refu kabisa, halafu chomeka jani lako, chomeka kama hivyo hapa, na upande huu tunapanda moja. Kwa na hapa tutaondoa haya majani haya ya chini haya, tutaondoa haya, na hapa tuna chimba shimo, halafu tunaweka huo mche wetu hapo hivyo. Siku yetu ya pili tayari yameshainuka, nafikiri unaweza kaona. Na hii ndio faida ya kuweka yale maji mengi hapa. Kwa hiyo maana yake mmea ulianza kufyonza maji, kufyonza maji, sasa ndio maana unaona umeinuka vizuri. Ni siku ya pili. Angalia yale majani ambayo tumekatakata pembeni, tuliyaondoa kupunguza kwenye haya, ndio haya hapa, hata bado hayajanyauka vizuri. Lakini huu tayari umeshashika.
Sasa nitaendelea kukupa update kila siku uendelee kuona kwa baada ya wiki tena itakuwaje, baada ya wiki mbili itakuwaje. Basi baada ya wiki mbili mmea wetu unaonekana kama hivi ambavyo unauona. Tangu siku ile tumepanda, leo uko hivi. Na muda unavyozidi kwenda maana yake utazidi kuwa mkubwa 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 kabisa. Nafikiri hadi hapo umeweza kuona jinsi ya kuotesha mmea huu kirahisi sana ukiwa hapo nyumbani kwako. Lakini inawezekana una changamoto inakusumbua na kusubiri mpaka uweze kuotesha ndio uweze kutumia hii dawa inaweza ikachukua muda mrefu sana. Unatamani kupata dawa ambazo ziko tayari ili uweze kutumia kuweza kujitibia changamoto ambayo unayo hapo nyumbani. Ikiwa hitaji lako ndilo, basi unaweza kuwasiliana na mimi uweze kupata dawa kamili ya kuweza kusaidia mfumo wako wa uzazi uweze kukaa vizuri. Unaweza kunipigia, namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Na uzuri tumeshatengeneza dawa zetu zimekuwa kwa mfumo wa vidonge, kwa hiyo hautapata majani kama hivi. Tumefanya vizuri sana zitokee kwenye mfumo wa vidonge ili iwe rahisi wewe kutumia popote pale ambako utakuwa. Naamini utapenda sana huduma zetu. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.